Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Miaka 55 ya BAKWATA. Katika miaka yote hiyo 55 imeweza kuongoza ama imeleta miradi mbalimbali hapa nchini. Tukizungumzia miradi hiyo ni miradi ya kijamii, hospitali, miradi ya kielimu, shule mbalimbali zimeweza kujengwa, madrasa pamoja na misikiti. Hata hivyo, katika miaka 8 ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar Zubeir ameweza kuleta miradi mingi kabisa hapa nchini. Katika huu muda wa miaka 8 ya Sheikh Dr. Abubakar bin Zubeir vimejengwa basi vituo mbalimbali vya mahospitali, bila kusahau zahanati pamoja na vituo vya afya sehemu mbalimbali ikiwemo wilayani, kata pamoja na mikoani kote kabisa. Hapa tunaona kazi ambazo anazifanya mufti wetu wa Tanzania. Hata hivyo, kwa leo mtazamaji, tunakuonyesha taswira kubwa kabisa ambayo miradi hii mikubwa kabisa inafanywa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania hapa nchini. Miradi hii basi ni BAKWATA Complex Bukoba, BAKWATA Complex Dodoma. Miradi hii inatuonyesha taswira kubwa kabisa ya BAKWATA mpya kwa sasa, na bila kusahau tunaiona ile tafsiri ya Jitambue, Badilika, Acha Mazoea, miaka 55 ya BAKWATA na BAKWATA mpya kabisa.
Kutoka katikati ya mji wa Bukoba mkoani Kagera, ni kwenye jengo kubwa la kisasa la kitega uchumi cha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kitega uchumi hiki kinachojengwa hapa kwenye hii wilaya ya Bukoba Manispaa kinajengwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania chini ya ushirikiano au mkopo wa benki ya CRDB. Mradi huu ni mkubwa na sababu ya mradi huu ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti ya muda mrefu kwamba tujikite kukuza uchumi.
Tulenge kwenye kuendelea kuimarisha na kuboresha mradi huu. Mradi huu ni mradi wa kimkakati na ni mradi ambao kwa kweli ukikamilika, BAKWATA nzima kuanzia ilipoundwa mwaka 1968 mpaka leo kutakuwa hakuna mradi wenye thamani na standard kama mradi huu kwa BAKWATA Tanzania nzima.
Ni vyema ujue kwamba inakadiriwa, makadirio ya sasa kwamba ujenzi utagharimu zaidi ya bilioni 7.4, lakini ni jengo la ghorofa mbili kwa lugha ya kawaida, yani kwa maana chini na ghorofa ya kwanza na ghorofa ya pili, na kwa lugha ya kawaida unaweza kusema ni majumba matatu yaliyobebana. Majumba haya yatapangishwa baadaye, na ndio maana tunasema kitega uchumi cha BAKWATA, na faida itatokana na kodi zitakazolipwa na wapangaji, ambapo nimeambiwa litakapokamilika jengo hili litakuwa linakusanya billion point something kwa mwaka. Jengo hili litakusanya mapesa mengi kwa mwaka, na baada ya miaka 7 jengo litakuwa la BAKWATA kwa 100% baada ya kumaliza mkopo wa CRDB.
Kwa scope ya awali ilikuwa ni shilingi bilioni 5 na milioni 200, na kwa scope hii ya pili tunavyoona ongezeko lililopo litatupeleka kwenye shilingi bilioni 7.4 na kidogo. Na wakati tukiwa tunasimama kwenye shilingi bilioni 5 na milioni 200, ilikuwa mkopo huu tu service kwa muda wa miaka 10. Lakini kwa ongezeko lililokuwepo na kuongeza wale wapangaji, mkopo huu tutaweza kuservice ndani ya miaka 7 au miaka 7 na nusu. Kwa hiyo kila ilipoongezeka thamani ya fedha katika ujenzi, lakini inatupeleka kupunguza miaka ya kulipa deni lenyewe. Na kwa kawaida ni kwamba namna ilivyokubalika, imekubaliana baina ya BAKWATA na benki, tuko kwa pamoja na tutakuwa na marejesho hayo Tukiwa na mashirikiano na katika kiasi ambacho tunatarajia katika upangishaji ni kwamba tutakuwa na akaunti moja ya escrow ya pamoja ambayo itakuwa inasimamiwa baina ya benki na BAKWATA, na kwa hivyo tuna hakika kwamba utaratibu ambao umeandaliwa baina ya BAKWATA na benki unatupeleka katika kusimamia vizuri mradi huu bila tatizo lolote.
Kwa majina naitwa Hamza Zakaria Abdalla, ni katibu wa BAKWATA Bukoba Manispaa. Hapa tulipo tuko katika maeneo ambapo panajengwa kitega uchumi wilaya ya Bukoba Manispaa, kata ya Bilele, kipo katika mtaa wa Jamhuri. Kiwanja namba 1 ambacho kinajengwa hapa, tupo katika kiwanja namba 22 kilicho katika barabara ya Jamhuri, lakini tunacho kiwanja kingine ambacho kipo barabara ya Kawawa na kiwanja kingine kipo barabara ya Uganda Road.
Ujenzi ulianza mwanzoni mwa mwezi wa tatu mwaka huu 2023.
Lakini hapa sasa tuliposimama, napenda nieleze jengo hili lililopo hapa ndilo jengo ambalo toka hapa mpaka pale kwenye nguzo tunayoiona pale toka kule mwanzo, hii ndiyo shule sasa ya Jamia. Ndio shule ya Jamia, na kama unavyoelewa Mheshimiwa Katibu Mkuu, mkopo uliotuombea kwa ajili ya shughuli hii ulikuwa ni mkopo wa kusimamisha majengo matatu ya kubebana, lakini sasa kwa maelekezo tulikubaliana kwamba mkandarasi wetu afanye atakavyofanya, tunahitaji msingi uwe na uwezo wa kubeba ghorofa 5, na hilo limefanyika. Kwa hiyo tunapenda kueleza umma huu pamoja na wewe kwamba nguvu ya msingi uliowekwa hapa ni msingi wa kubeba ghorofa 5.
Mimi naitwa Hakimu Ndagile Kulola, ni site supervisor wa mradi huu. Eneo lililojengwa ni square mita 2855. Ground floor area ina square mita 2855. Jengo hili lina idadi ya nguzo 213. Kuna nguzo za aina kama nne hivi. Kuna nguzo ya sentimita 600 kwa 300. Kuna nguzo ya sentimita, upana wa nguzo wa sentimita 300 kwa 450 na upana wa nguzo wa sentimita 300 kwa 300 na upana wa nguzo wa sentimita 230, sentimita 23 kwa 23. Tumeshamaliza msingi, tumenyanyua nguzo za ground floor. Sasa hivi tunafunga formwork na steelwork kwa ajili ya kumwaga zege ya floor ya kwanza. Hili ni jengo la biashara. Kwa hiyo inatakiwa upate nafasi kubwa kidogo kutoka kwenye ground, kwenye jamvi mpaka kwenye floor ya kwanza. Urefu wetu wa chumba hiki kwa sasa hivi kwa floor ya kwanza inatofautiana kulingana na level ya kiwanja. Lakini kwa urefu wa wastani itakuwa ni mita 4 kutoka kwenye floor mpaka kwenye ceiling, kwenye slab. Urefu wa jengo letu kutoka mwanzo hapo tulikoanzia upande wa mbele ambao unaangalia Ujirani Mwema mpaka kwenye kona ya msikiti ni mita 60. Kutoka kwenye kona ya msikiti mpaka kwenye kona ya hospitali ni mita 120. Kutoka kwenye kona ya hospitali kwa kupanda juu mpaka nyumba ya vijana ni mita 63. Hili jengo tunasema kwamba yalifanyika mabadiliko ya mchoro kulingana na mahitaji ya wakati tunaanza. Mwanzoni kwa urefu upana wote wa jengo ulikuwa unazunguka ni mita 5. Ilikuwa vyumba vya maduka vyote vilikuwa ni mita 5. Lakini likaja wazo kwamba hili jengo tunajenga kitega uchumi ambacho zaidi ya miaka 200 mbele tulikuwa tunahitaji na mabadiliko makubwa, mwingine anahitaji eneo kubwa. Kwa hiyo client akashauri hili jengo tu, kwa vile eneo lipo la kutosha, tupanue kulingana na matakwa ya wateja, baadhi ya wateja ambao walijitokeza kwamba bwana, mimi nahitaji pengine nahitaji kuweka supermarket. Sasa supermarket kwa upande wa mita 5 itakuwa naweka polyclinic upande wa mita 5 hautamfaa. Kwa hiyo utamkosa. Kwa hiyo tukalazimika kuongeza upana kutoka mita 5 hadi mita 10 kwa sehemu ambayo ilikuwa inawezekana. Hapo hicho ndio kilichobadilisha scope ya mradi. Kwanza ukibadilisha kitu kama hicho lazima ukae tena chini udesign, ubadilishe mchoro na cost vile vile, lazima na cost vile ndio nikafanya cost iongezeke.
Kutoka kwenye bajeti ya mwanzo ilivyokuwa mwanzo na bajeti ya sasa hivi ambayo tunaenda nayo.
Na ilikuwa inapata wastani kwa mwaka ipatikane kama milioni 700 na kitu kabla ya zile, lakini baadaye ilipoongezeka, nadhani mtakuja kuona zipo humu, ni kwamba inaweza sasa ikawa inatuletea kwa mwaka karibu bilioni 1.2. Na kwa misingi hiyo unakuta hata ile miaka ya kurudisha zile pesa zilizowekwa zimepungua na zimekuwa ni miaka 7. Kwa hiyo hili jengo likimalizika katika kipindi cha miezi 18 ya kujengwa kwake, itatumika miaka 7, ile itakayokuwa imewekezwa hapa iwe imerudi.
Kwa niaba ya Waislamu wote wa mkoa wa Kagera tumefarijika sana kwa ujio huu, tunashukuru sana. Lakini kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Kagera tunawashukuru sana BAKWATA na tunawapongeza sana kwa kitega uchumi ambacho mmeamua kuja kutuwekea Kagera. Tumefarijika na tunawapongeza sana kwa sababu tunaamini kwamba kama BAKWATA mngeweza kwenda kuwekeza mkoa mwingine wowote, hata ule ambao una mzunguko mkubwa, lakini mkatufikiria sisi, mkatuthamini sisi, mkatujali sisi. Tunawashukuru sana na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Na tunajua mnafahamu kwamba milango imejaa kabla jengo halijaisha kutokana na uhitaji. Kwa hiyo mmewekeza mahali sahihi na sisi tutawapa kila support.
Shehe wa mkoa wa Dodoma Alhaji Mustafa Rajabu Shaban amefanya ziara ya kutembelea mradi wa kiuchumi unaojengwa katika msikiti wa Gaddafi uliopo jijini Dodoma wenye thamani ya bilioni 1.5. Shehe Mustafa Rajabu anatanabaisha dhima na lengo kuu la kuanzisha mradi huu na ikiwa ni kuelekea miaka 55 tangu kuanzishwa kwa Baraza la Kiislamu Tanzania BAKWATA.
Uwekezaji wa kiwango cha juu katika eneo la msikiti wetu wa Gaddafi mkoani Dodoma. Tukaona tuitumie nafasi ya ardhi aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katika Suratul Rahman, wal arda wada'aha lil anam, ardhi imewekwa kwa ajili ya maslah ya viumbe wote wanufaike kupitia ardhi. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna matumizi bora ya ardhi, sio bora matumizi. Kwa hiyo tukaona ardhi tuliokuwa nayo ni kubwa, sehemu ya garden ambapo sio sehemu ya parking kama wanavyosema wengine, oh, itakuwaje sasa parking, msikiti ulikuwa na nafasi au nafasi? Msikiti mpaka sasa hivi bado una nafasi. Tulichukua tu sehemu ya garden tukafanya uwekezaji mkubwa wa mradi unaochukua bilioni 1 na milioni 500.
Kwenye huu mradi wetu unabeba frame na maofisi pamoja na mabenki. Kwenye phase 2 kutakuwa kuna sehemu ambazo mabenki wanaweza wakarenti. Phase ya kwanza ni ofisi pamoja na maduka ambayo ndio hayo mlioyaona yameshaanza tayari, ambayo mradi wetu sisi tunatarajia ndani ya miezi miwili ijayo, maana mwezi wa tatu inatakiwa tu tumeshaukamilisha, ndio itakuwa project yetu inakuwa imefikia mwisho na itakuwa imeshaanza kutumika. Na mradi wetu gharama yake approximately ni 1.5 billion. Ndio mradi wetu unaenda katika style hiyo, kuanzia phase 1 na phase 2. Msikiti ndio wamefuatilia na kuweza kumanage mpaka umeweza kufanyika mpaka leo hii tuko hapa kwenye project. Ya ni 80%. 80%. Kwa sababu mpaka tumeingia hapa tuna miezi 4 sasa. Almost miezi 4 mpaka kufika hapa tulipofika. Kwa hiyo ni almost 80% ya mradi. Ya, ni project ya phase 1 yenyewe ina frame zaidi ya 76. Kwa hiyo ni watu 76. Ukizidisha mara mbili nafikiri hesabu utaipata hapo. Kwa hiyo ni watu wengi, na ukizungumza na wale wateja wanaokuja ni zaidi ya watu hata 500 wanaweza kuwa wanafanya biashara hapo.
Baada ya kuona dokumentari hiyo fupi, alimuhimu ni dokumentari fupi tu ya miradi hiyo miwili, lakini miradi kama hii tunayo mingi sana inayoendelea katika mikoa tofauti tofauti, lakini tumeona tuonyeshe hii miradi miwili ambayo iko katika miradi mitano ya kimkakati Kama tulivyosema kwamba tuna miradi mitano ya kimkakati. Mradi wa kwanza ni wa Kagera, mradi wa pili ni wa mkoa wa Dodoma, mradi wa tatu utakuwa Arusha, mradi wa nne utakuwa Mwanza na mradi wa tano utakuwa katika mkoa wa Tanga. Miradi hii inatafsiri kwa vitendo kauli ya Samahat Mufti Sheikh Bakari Zubeir bin Ali Mbwana, yajitambue, badilika, acha mazoea. Kauli ya Mufti ni maagizo. Kwa hiyo baada ya kuzungumza vile na kuweka vipaumbele vyetu katika uchumi, tumeamua kubuni miradi mbalimbali ya kiuchumi ambayo itaipa baraza uwezo wa kujiendesha kiuchumi, lakini kufanya kazi zingine za maendeleo kama kujenga mazahanati, vituo vya afya, mashule, kuhudumia yatima na kadhalika. Kwa hiyo kupitia miradi hii tutalijenga baraza kiuchumi na litakuwa na uwezo wa kufanya mambo yake kwa uwezo mpana, kwa sababu kama Mheshimiwa Mufti alivyosema, sehemu kubwa ya dini imetekelezwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Sehemu ya pili ni swala la uchumi, na ndilo ambalo tuna mkakati nalo. Tunaomba mashehe wote wa mikoa, viongozi wote wa mikoa, popote walipo, watuunge mkono katika juhudi hizi, na tutaendelea kubuni mikakati mipya na mikubwa ya kimkakati katika kuboresha uchumi wa baraza. Si kama mikoa hii mitano tu ndio yenye miradi hiyo, hapana. Iko na mikoa mingine ambayo tutaenda phase by phase. Kwa mfano, tukitoka awamu hii ya miradi hii, kuna mikoa mingine ya namba 2 kama mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Geita, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Iringa pia itakuja katika phase zingine. Lakini pia si mikoa hiyo tu, na mikoa mingine yote miradi hiyo itakuwa inaendelea kwa namna tofauti tofauti kuhakikisha kwamba tunaboresha uchumi wa baraza, tunalifanya baraza liwe tajiri na liweze kufanya mambo yake kwa kujitegemea lenyewe kwa asilimia 100. Miradi hii ya kimkakati tunaifanya iwe ya kutukomboa kiuchumi. Kwa mfano, maeneo yetu mengi yalikuwa ni maeneo ambayo ni ya thamani kubwa na ni maeneo yako katika sehemu tunaita prime area, lakini yalikuwa dormant, hayazalishi chochote. Mfano, kabla ya ujenzi wa mradi huu wa Bukoba Manispaa ambao unaitwa Kagera Commercial Complex au Bukoba Commercial Complex, kabla mradi ule, eneo lile kwa kuzunguka vibanda vile vilivyokuwepo pale, manispaa walikuwa wanapokea kodi ya 1,100,000. Lakini baada ya kukamilika mradi huu, tunategemea mapato ya awali ya mwezi kwa mradi ule wa Bukoba utakuwa milioni 64. Sasa just imagine milioni 64 tukiipata Kagera, milioni 50 tukaipata labda katika mkoa, milioni 64 hiyo tunazungumza kwa mwezi katika mradi wa Bukoba, lakini tunatarajia na mikoa mingine. Sasa kwa kiasi hicho kikiwa kinapatikana katika baraza, tunaamini kuanzia pale mradi ulipo na BAKWATA makao makuu na BAKWATA nzima kwa ujumla, tayari tutakuwa tumejikomboa kiuchumi na kwenda na mipango mizuri ya kimaendeleo ambayo tutakuwa tunaifanya kwa kutumia nguvu yetu kwa 100%.